Yetu Babu Juma Duni Haji, mwenyekiti wa chama mkoa wa chama wa Kusini Unguja, naibu katibu mkuu ambaye ni mwenyekiti wa timu ya ushindi, kaka yetu Sheikh Nasr Ahmed Mazrui, viongozi wengine wote wa chama, wanachama wenzangu na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Nataka nianze kwa kumshukuru ambaye anatumiliki na ambaye anaimiliki ardhi na mbingu na vilivyomo baina yake, Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye mchana huu katujalia tukaweza kukusanyika hapa kwa salama na amani. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu zimshukie mbora wa viumbe na mtukufu wa daraja, kiongozi aliyetuletea rehma katika ulimwengu huu, mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za mtume wake na kwa baraka za nuru ya mtume wake avifungue visiwa vyetu Oktoba 28 iwe ni futuhu Zanzibar kama ilivyokuwa Fathu Maka. Zanzibar isimame kwa miguu yake mwenyewe na bendera yake ikapepee katika Umoja wa Mataifa. La tatu ni washukuru na nyinyi ambao mmeacha yenu yote mkaja kutusikiliza hapa na mnastahimili jua na joto kali hili, lakini mnaonyesha mapenzi yenu kwa kipenzi chetu Maalim Seif Sharif Hamad. Asanteni sana kwa mapenzi hayo mnaonyesha Zanzibar. Ndugu zangu, tuko Paje, tuko wilaya ya Kusini. Wale wanaotoka mjini, nataka niwape siri moja ndogo sana. Hapo zamani CCM ilikuwa ikijinasibu kwamba mkoa wa Kusini Unguja ni ngome yake, lakini wiki iliyopita mimi na ndugu yangu Mansur Sufimid tukifuatana na ndugu yetu Hassan Jani Masud, mwalimu aliyosomesha mpaka Zanzibar ikafahamu yote uelezo juzi. Pigeni makofi kwanza mwalimu Hassan Jani na ndugu yetu Isa Kheri. Tulikuja Kusini kwa kazi ya kukiandaa chama kwa uchaguzi. Tulifanya kikao, nataka niwape siri, katika eneo ambalo sasa hivi ACT Wazalendo inaongoza kwa kujipanga kimkakati na ushindi, basi ni kusini ya Unguja. Kwa hivyo tunashukuru subira yetu na kazi ya Maalim Seif hatimaye imeifanya kusini imefungua macho na kutambua CCM ni chama cha madalali, hakipo kwa ajili ya maslahi ya Zanzibar, na wamejiunga na msafara wa Zanzibar wenzao chini ya kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Wanasema kazi ni moja tu, kuiua CCM ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba.
Sefu tena tena na tena, twende na Maalim Seif tena.
Salamu hizo sasa, ndugu zangu, naomba kwa sababu pamoja na kazi nzuri ambayo tumeifanya na imefanywa na watu wa kusini wenyewe, lakini bado tunao baadhi ya ndugu zetu ambao bado hawajatufahamu na wameng'ang'ania CCM. Hapana, kila mmoja na wakati wake wa kufahamu. Ni jukumu letu kuwaelimisha, na kwa hivyo naomba niwaambie ndugu zangu wa CCM wa jimbo la Paje na wilaya ya Kusini Unguja kwa ujumla wake, ndugu zangu, CCM haipo kwa maslahi ya Zanzibar. CCM ni chama cha udalali wa kuiangamiza Zanzibar na kuisalimisha kwa mkoloni Tanganyika.
Na kama mnataka ushahidi, basi ushahidi mmeupata mwaka huu. Naomba niwaulize ndugu zangu wa CCM hapa Paje, nyinyi hapa katika miaka 10 iliyopita mlikuwa na mwakilishi wenu anaitwa Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub, na katika kipindi hicho hicho kulikuwa na miaka 5 ya mwanzo mlikuwa na mbunge Mheshimiwa Mahadhi Juma Mahadhi, halafu katikati akaingia jamaa yangu mmoja anaitwa Jafar Jussa Sanya. Lakini nyinyi kwa kuwapima katika uchaguzi wenu wa kura za maoni mliamua kwamba anayekufaeni kuendelea kuwa mwakilishi wenu ni Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub,
Kama usiku unaweza ukaileta nitakurejesha, au jioni nitakurejesha, au kesho asubuhi nitakurejesha.
na mlimpa kura nyingi sana za maoni kuongoza.
Maamuzi yako wewe. Eh?
Lakini kwenye ubunge mkasema jamaa yangu Jafar hana lolote alilifanya katika jimbo hili, kaligeuza kama shamba lake na kukutumia nyinyi.
Niko hapo njiani. Paje paje. Paje.
Kwa hivyo ulipokuja uchaguzi mkampiga chini na mkamrejesha Mheshimiwa Mahadhi Juma Mahadhi kuwa chaguo lenu la mtu wa kuteuliwa kwa mgombea ubunge.
Nitaangalia basi, wewe kaa nayo, nitaangalia alafu nitakupigia simu.
Sasa nakuulizeni ndugu zangu wa CCM wa Paje, chama chenu kilipokaa kufanya uteuzi wa wagombea kilimteua Jaku? Kilimteua Jaku?
Kuja unikere.
Hakikumteua. Chaguo lenu Dodoma, kwenye machinjio ya Wazanzibari, kwenye makao makuu ya mkoloni, ikasema chaguo la watu wa Paje hatulitaki, wakakuleteni waliomtaka wao. Lakini kama hivyo haitoshi, angalau wangekufanyieni kwa mtu mmoja, lakini wakamkata chaguo lenu ndugu yetu Mahadhi, wakakuleteni waliomtaka wao. Wakati nyinyi mnajua kazi kubwa ambayo, pamoja kwamba tuko chama tofauti, lakini mtu haki yake apewe. Kazi kubwa ambayo Jaku kaifanya katika jimbo hili. Nilipokuwa barazani kipindi kile, mimi nilikuwa nikikaa kiti hichi na kiti hichi na Jaku. Najua mle ndani ya baraza akiletewa ujumbe tu kuna tatizo lolote katika jimbo lake, basi hapo hapo katoka kuja kushughulikia. Na nyinyi mnajua zaidi kuliko tunavyojua sisi. Matatizo ya maji serikali ilishindwa, yeye alijitahidi kuhakikisha maji. Uongo kweli? Palikuwa na tatizo la kituo cha afya ambacho serikali imeshindwa kukihudumia, alisimama kuzuia bajeti kadhaa za wizara ya afya mpaka kituo kile kikapewa nafasi yake.
Hongera.
Madawa ya hospitali akinunua yeye akikiletea kituo kile cha afya. Walikuwa wanashindwa kuhudumia wafanyakazi, akitoa mfukoni mwake kuwahudumia ili nyinyi mpate huduma.
Najazishwa lakini si pesa sioni.
Mbali ya matatizo mengine chungu nzima, shughuli za kijamii zote hapa akisimamia yeye, na michango tele alikuwa akitoa. Nasema nyinyi ndugu zetu wa Paje, na tumpe haki yake katika kuhudumia, alikuwa habagui, uwe wewe CCM uwe chama kingine, yeye wote alikuwa anasema mimi nimechaguliwa kuhudumia wote, akihudumia watu wote.
Salmini kakaangu mie, unaniuliza mimi maswala hayo. Na mimi bosi wangu vile vile kanitoa mbali mie.
Lakini na kipindi ambacho alikuwa mwakilishi na mbunge ni Mahadhi, walifanya kazi kwa pamoja vizuri sana.
Bosi wa kila mtu huyo bwana.
Alipoingia huyu jamaa yangu, yeye kwa sababu kaja kuwatafuta huyu watu naye aitwa mbunge, ikawa kufarikiana.
Wewe anakuchagulia rangi hii na hii.
Lakini la mwisho niwaambie katika hoja hii, Ndugu zangu wa Paje, mnajua hasa kwa nini Jaku na Mahadhi hawakuteuliwa? Mnajua wote wawili walikuwa wanaumwa na Zanzibar na wakiitetea Zanzibar pahala popote. Mara hii makao makuu ya wakoloni Dodoma yaliamua ndani ya CCM wale wote waliokuwa wakisimama kidete kuitetea Zanzibar basi wakatwe katika kugombea. Ndio maana Mahadhi kakatwa, Jaku kakatwa, kila Raza walikatwa, kila Dimu walikatwa, kila Maalim Rashid Alwani waliachwa, wote kwa sababu ya msimamo wao wa Zanzibar. Kwa hivyo utajiuliza kwa nini limefanyika hilo? Miaka mitano hii CCM ina lengo maalum la kukamilisha kazi yao wanayosema kwamba sera yao ni serikali mbili kuelekea serikali moja. Kwa hivyo hawawataki hata wale ndani ya chama chao ambao wanatetea Zanzibar. Sasa mimi ombi langu kwenu watu wa Paje, kama CCM walivyokuonyesheni dharau wakawakata chaguo lenu, na nyinyi vibaraka wao walioleta wakataeni kwenye sanduku la kura tarehe 28. Na kuombeni ndugu zetu wa Paje, hasa CCM, wakati umefika kufungua akili zetu, tukaungana pamoja Wazanzibari bila ya kujali itikadi zetu, bila ya kujali vyama vyetu, kwa pamoja tuhakikishe tunachagua ACT Wazalendo ikakamilisha kazi ya ukombozi wa Zanzibar na watu wake wa Zanzibar. Tutapoijenga Singapore ya Afrika Mashariki, kila mtu atanufaika, na nakuhakikishieni chini ya urais wa mtu muungwana Maalim Seif, basi ukanda huu ndio ujitegemea hasa kwamba utatendewa neema pengine kuliko sehemu nyingine yoyote katika Zanzibar. Najua lengo lake Maalim Seif ni kuyatendea maeneo yote ya Zanzibar sawa sawa. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu wa Paje katika hili, ambao mnajua CCM imekutendeni katika hili, na nyinyi kaitendeni CCM tarehe 28, wakateni vibaraka waliokuleteni, wachagueni wagombea ACT Wazalendo ili mpate kuonyesha heshima ya Paje na heshima ya Zanzibar kwa ujumla wake, kusudi ile kazi aliyokuwa akifanya Mahadhi na Jaku iendelezwe kupitia wabunge na wawakilishi ambao tutawachagua. La pili, baada ya kumaliza hilo, naomba niwaambie ndugu zangu, uchaguzi huu ni muhimu sana kwetu. Uchaguzi huu ni chaguo kati ya chama ambacho kimejitolea kuwa sauti ya Wazanzibari, kuwa alama ya ukombozi wa Zanzibar ndani ya muda mfupi kimetupokea ACT Wazalendo, na upande wa pili una chama ambacho kimethibitisha kwa miaka zaidi ya 43 kwamba kazi yake ni kuiangamiza Zanzibar, nacho ni Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu wa Paje na Wazanzibari kwa ujumla, una chaguo moja: kama unaipenda Zanzibar au unataka kuiangamiza Zanzibar. Jiulizeni, sisi kindaki wa Zanzibar hapa kuwa ni wagombea wa nafasi ya urais, kwa nini watawala hakuwataka wale? Kwa nini watu kama Shamsi Nahoda hawakupewa nafasi? Kwa nini watu kama Dr. Khalid hawakupewa nafasi? Wamemtaka kijana wa Mkuranga aje akamilishe kazi ya aliyemleta. Na nyinyi mnamuona, kwamba hata Zanzibar kuijua haijui, kila kitu anashangaa. Akiona kofia za vyuo darajani kasimama na shangaa.
Akiona baraza za kahawa kasimama anashangaa. Akiona Forodhani kasimama anashangaa. Watu wanauza mapapai pia anashangaa. Kiasi ashangae, kwa sababu Zanzibar haijui na wale Wazanzibari hawamjui yeye. Zanzibar imekuwa kwao wanaijua wanapotaka nafasi. Kama kijana wa Mkuranga lazima arudi Mkuranga kwa ajili ya Zanzibar yetu. Ikiwa kapewa dili ya kuimaliza Zanzibar, arejeshe dili na alompa dili, arudi kwao, ajue Wazanzibari wa leo 2020 sio Wazanzibari wa 65 wala 75 wala 85. Wazanzibari wa leo, kike kiume, wake waume, vijana, wazee, wote wanasema kitu kimoja tu, tunataka nchi yetu sasa, tumechoka. Kwa hivyo huyu kaletwa kwa kazi maalum, na bahati nzuri wenyewe hawakuficha. Juzi wametoa jarida, tizama mambo haya, wametoa jarida wanaliita jarida la Mwinyi Kwanza. Sisi tunasema vipi? Tunasema vipi? Tunasema vipi? Sisi Zanzibar kwanza, mengine yote baadaye. Lakini kwake na waliomleta wanasema jarida la Mwinyi Kwanza. Lakini katika jarida lile wameweka, wanasema nondo tano kuu za Dr. Hussein Mwinyi. Nondo ya tano hawakumung'unya maneno, wanasema anasimamia sera ya CCM ya serikali mbili kuelekea serikali moja. Hawakufika katika jarida lao, na Mwenyezi Mungu akawalani, wakalisambaza wenyewe, tukapata kuliona sote. Lakini haijatosha, achilia mbali na ajenda hiyo, kudhihirisha kwamba mtu huyu ameletwa hapa kwa kibaraka tu. Tazameni mkutano unafanyika Mnazi Mmoja, yaani mpaka nani awe makamu wake wa pili wa rais anatajiwa na Rais Magufuli. Hawakumsikia Magufuli? Hamkumsikia? Sikamsifia Mbarawa pale, kisha akamwambia nataka huyo ndio makamu wake wa pili wa rais. Sasa Wazanzibari mnataka rais ambaye mpaka mawaziri anapangiwa Tanganyika? Mnataka? Mnataka? Anatumaru. Huyo ndo kijana wa Mkuranga na kazi aliopewa.
Begi stendi.
Lakini sisi hatustaajabu kwa sababu sera ya serikali mbili kuelekea serikali moja, hii mtu wa mwanzo kuitangaza hadharani. Sera yao siku nyingi huko ndani, lakini aliyoitangaza hadharani kwa mara ya mwanzo alikuwa ni baba yake mwenyewe katika Bunge la Muungano mwaka 1994. Wakati ule wa hoja ya kundi la wabunge 55 G55, wa hoja ya kutaka serikali tatu, wabunge wale wakidai serikali ya Tanganyika. Alipokwenda kuwapoza Mzee Ali Hassan Mwinyi wakati ule, akawaambia hiyo sio sera ya CCM. Sera ya CCM ni serikali mbili kuelekea serikali moja. Na hatustaajabu kwa sababu mzee huyu ndiye huyu huyu ambaye alikuja thamani yake na fadhila zake kwa Wazanzibari akatuita vijibwa vya santuri. Umesahau? Umesahau? Alituambia kwamba Wazanzibari tulipokuwa tukidai kura ya maoni kuhusu muungano, akasema Sisi ni sawa na vijibwa vya santuri, tunakeleza sauti za mabwana zetu. Hiyo ilikuwa ndio fadhila ya mlango aliopitia yeye wa Zanzibar, akapewa madaraka ya urais hapa, kisha akaenda katika madaraka ya urais wa muungano kupitia Zanzibar iliyomlea. Fadhila za Zanzibar iliyomlea ikawa ni hiyo, kuandika sisi vijibwa vya santuri. Kwa hiyo sasa analetwa mwanawe aje akamilishe kazi. Mtakubali Wazanzibari? Mmelala kiasi hicho, mtakubali nini? Na tizama katika hilo, tizama katika hilo. Sisi tumetoa hoja, tulitegemea azijibu azikanushe, lakini kila akifungua mdomo anathibitisha yale tunayosema. La kwanza, sisi tumesema wewe unatangaza uchumi ulioupaka rangi unaita uchumi wa buluu, lakini huo uvuvi wa bahari kuu umetungiwa sheria ya muungano. Yeye kaja kukanusha, anasema nini? Unajua, anasema kwamba sio kweli, uvuvi kweli umeingizwa katika sheria ya muungano, lakini mapato yatagawanywa. Yatagawanywa vipi? Anasema 50% itatumika kuendeshea mamlaka. Mamlaka yetu, mamlaka ya bahari kuu yetu. Alafu anasema 50% iliyobakia, 30 itakuwa Tanganyika, 20 ya Zanzibar. Sasa jumlisheni ile 50 na 30, jumla ngapi hapo? Jumla ngapi? Sasa bahari ukanda wote tu sisi Zanzibar, Tanganyika apate 80%, sisi tupate 20%. Ndio yupo kutetea maslahi ya Zanzibar huyu? Mnamtaka huyu? Hayatufaa huyu. Lakini la pili, tumezungumzia swala la mafuta. Tumezungumzia swala la mafuta, akakanusha. Sasa tunapotosha sisi, lakini tazama ukanushaji wake, anasema kwamba tumetunga sheria yetu ya Baraza la Wawakilishi kutokana na nguvu tulizopewa na sheria iliyotungwa na Bunge la Muungano. Mpo Wazanzibari? Nikuulizeni, hata kwa maarifa madogo, najua wengi hatujui fanya sheria, lakini kwa maarifa madogo umepata kusikia wapi nchi inayojiita nchi inatunga sheria kwa kukasimiwa madaraka na sheria nchi nyingine? Umepata kusikia nyie? Umepata kusikia Baraza la Wawakilishi litunge sheria kwa sababu bunge la Uingereza limetukasimiwa madaraka? Umepata kusikia nyie? Umepata kusikia tumetunga sheria Baraza la Wawakilishi kwa sababu bunge la Kenya limetukasimiwa madaraka? Umepata kusikia nyie? Hakuna kitu kama hicho. Sheria inayotungwa kutokana na nguvu za kupewa na sheria nchi nyingine, hiyo si sheria, inaitwa kanuni. Haina nguvu mbele ya sheria mama. Kwa hivyo bado kijana wa Mkuranga, hujibu hoja zetu, unathibitisha hoja zetu kwamba wewe ni kibaraka wa Tanganyika, uko hapa kutetea ukoloni wa Tanganyika, Wazanzibari. Hatukutaki, hatukutaki, hatukutaki. Kwa hivyo hilo la pili katika muungano, hawezi hata siku moja, na ndio maana anapata ukakasi. Maalim Seif mnamsikia kwa kinywa kipana kabisa, popote alipo hachafuni maneno, anasema anataka Zanzibar yenye mamlaka kamili, na akatuambia wazi wazi kwamba atamkabili yoyote atakiwa katika mamlaka Tanganyika kule, amwambie unataka tukae pamoja, tuwe na nchi mbili zenye mamlaka kamili, kisha tuunde ushirikiano katika muungano mpya. Kama hutaki, kila mmoja akae kwake, tugawane mbao. Analiweza kijana Mkuranga hiyo? Analiweza?
Hathubutu kulisema kwa sababu anaogopa mabwana zake. Yuko hapa kutetea maslahi ya wakoloni wa Tanganyika. Kijana wa Mkuranga hayuko kwa ajili ya Zanzibar na Wazanzibari. Hilo lilikuwa eneo la pili kuhusu muungano. Eneo la tatu, jiulizeni kwamba huyu mtu tunaambiwa sana kwamba yeye ati ni mcha Mungu, ati mcha Mungu. Kwanza nikwambieni, hebu wale mliosoma dini kidogo, jamani, mcha Mungu ajitangaza? Umewahi kuona mcha Mungu akasema mimi mcha Mungu? Ucha Mungu ni siri baina ya mja na Mola wake. Ukiona mtu anafanya ila kujitangaza mcha Mungu, ujue huyo ni mnafiki, siye. Lakini chukulia wanavyodai kwamba ndio wanavyosema ucha Mungu tungeupima kwa vitendo vyake. Leo uchaguzi ambao wanavyotarajia hawalioleta, japokuwa haiwi kwamba ati uingize madarakani, unafanywa baada ya watu maelfu kwa maelfu kunyimwa vitambulisho vya Mzanzibari wasiweze kuandikishwa kupiga kura. Mmewahi kumsikia kalikemea hili? Sasa watu wanadhulumiwa haki zao, wewe unanyamaza kimya, maanake umeunga mkono dhalimu ule. Ucha Mungu huo? Ucha Mungu huo? Lakini la pili, baada ya kukataliwa katika vitambulisho vya Mzanzibari, wakakatwa tena kunyimwa kuandikishwa katika daftari la kupiga kura ambazo ndio njia ya wananchi kuchagua serikali wanayoitaka. Sasa kama kweli mcha Mungu, watu wadhulumiwa wasiandikishwe ili wewe uingie madarakani kwa njia za haramu, huo ucha Mungu huo? Ucha Mungu huo? Lakini kama hilo halitoshi, unatangazwa mgombea, tunakwenda kupitisha wagombea ubunge na uwakilishi, wagombea wanane wa ubunge wa ACT Wazalendo na wagombea 11 wa ACT Wazalendo wa nafasi ya uwakilishi wanainguliwa kinyume na sheria kwa dhuluma kubwa, na wewe mpaka leo umeufyata unashindwa kukemea. Ucha Mungu huo? Lakini kubwa kuliko yote, haya tuseme yanakunufaisha wewe, kwa hivyo huyataki. Lakini kubwa kuliko yote, leo mwaka wa 7 walimu wa Qur'an wanaodarisisha, mashehe wa kutegemewa katika Zanzibar wamechukuliwa, wamefungwa katika magereza ya Tanganyika. Mmewahi kumsikia akisema lolote kuhusu mashehe wetu? Tangu kampeni zimeanza, mmewahi kumsikia akisema lolote? Anatupenda huyu mcha Mungu huyu? Acha kudanganya, huna ucha Mungu wowote. Wewe ni mnafsi mlafi kama sisi wengine wote katika nchi hii. Ni opportunist, unatafuta nafasi ukitumia rai za ujanja ujanja. Lakini kama nilivyokuambia, Wazanzibari wa leo wameamka. Mambo ya kuvaa kanzu za misikitini na makoti ukafikiri utawadanganya Wazanzibari kwa kudengua kofia, si Wazanzibari hawa. Si Wazanzibari hawa, si Wazanzibari sisi. Kwa hivyo hakuna la ucha Mungu, na hilo aliambiwa mzee wake alipokwenda Donge. Niwape kisa cha Donge? Mnakitaka kisa cha Donge? Na hiyo ndio nafungia hotuba yangu, niondoke juu jukwaa. Mzee wake alikwenda Donge kule, akasema akusanyiwe wazee. Wazee wa wapi?
Donge.
Kiongozi ala hajulikani nani, hawaamui moja ni kesho.
Alipokwenda, poleni jamani, najua jua kali sana, inshallah tumalize mapema ndio salama. Nasema alikwenda wapi? Alikwenda wapi? Alikwenda Donge, akasema akusanyie wazee wa Donge. Alipofika akawaambia kwamba nimekuja mzee mwenzenu, nimemleta mwenenu, nimemleta kijana wenu Hussein mwenenu, mumpokee, mumsaidie, mumwombee dua, mumuongoze ili awe rais wetu. Unajua, na baada ya kuzungumza nao alikwenda na zawadi kidogo awape wazee. Wale wazee wakamwambia, tumekusikia vizuri sana kwa mkubwa, lakini Hussein si mwenetu, ni mwanao. Wakamwambia, Hussein si kijana wetu, ni kijana wako. Umemzaa kwenye raha, umemlea kwenye raha, ukamsomesha kwenye raha, ukamtafutia kazi kwenye raha, umempa ukubwa wa raha, na sasa unataka kumkamilishia raha zake umpe urais wa nchi yetu. Sisi wenetu tumewazaa kwenye shida, tumewalea kwenye shida, tumewasomesha kwenye shida, kuwapa kazi nchi hii shida, wanaishi maisha ya dhiki, na mwisho mmewapeleka Tanganyika kwenda kunyea ndooni kule. Wale ndio wetu, huyu wako mwenyewe, chukua uondoke naye, sisi tuko na wetu tuwapeleka kwenye ndooni Tanganyika. Na ule mzigo wake aliwapelekea, wakamwambia na huu chukua mwenyewe, nenda nao mzee. Ndio nikasema hilo ni donge, Wazanzibari wameamka. Kwa hivyo hayo waliomwambia ndio uhalisia wa mambo. Hapana cha uchamungu, hapana cha kuwajali Wazanzibari. Wazanzibari tumegeuzwa kama ngazi, uwe ACT uwe CCM, tumegeuzwa kama ngazi. Kila miaka mitano kujiwa tukadanganywa upya, wametuletea mabango nchi nzima, hati yajayo ni neema tupu. Neema sio yako wewe na mimi, ni neema ya wao, matumbo yao, familia zao na jamaa zao. Mimi na wewe tutabakia hivi hivi, maisha ikiwa CCM itabakia katika visiwa hivi. Na katika hilo ndio maana siku zote tulikuwa tukizungumza na ndugu yangu Mansur akiniambia kwamba CCM ili nchi hii iishi, ili Zanzibar iishi, ni lazima CCM ife Zanzibar. Tupo CCM ndio chama cha maangamizi ya Zanzibar. Kwa hivyo ili Zanzibar iishi, ni lazima CCM ife katika visiwa hivi. Kwa hivyo wito wangu kwenu Wazanzibari wote, tuache tofauti zetu zote. Tarehe 28 na wakitaka 27 tutakwenda sote kama wanataka kwenda wao. Wakitaka 28 tuhakikishe kazi moja tu, tunaizika CCM, tunaiondosha katika visiwa vyetu ili Zanzibar iweze kusimama na kuweza kuishi na kurejesha heshima na hadhi yake chini ya rais wetu anayetupenda visiwa hivi. Maana kila kindaki mwenye uchungu wa Zanzibar si mwingine ni Maalim Seif Sharif Hamad Simba wa Isa. Mtamchagua Maalim Seif, mtamchagua Maalim Seif, mtamkataa kijana wa Mkuranga. Aliyemtaka, naomba nisikize vizuri sana, aliyemtaka kijana wa Mkuranga na ambaye atampigia kura mkono juu. Hayupo, hayupo.
Sasa naomba watakaompigia kura Maalim Seif mkono juu. ACT Wazalendo! Alipo! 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 Tulipo! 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 Maalim Seif tena na tena na tena. Lete vile vitu hapo. Vijana wachangamke hawa. Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka. Asante sana.